Leo ni siku ya Jumanne tarehe 27 ya mwezi wa 9 mwaka 2016. Naitwa Harris Kapiga. Karibu katika Clouds Habari.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa zinafahamika kama Habari Tanzania. Rais John Pombe Magufuli ametengua uteuzi wa katibu tawala wa mkoa wa Kagera Amantius Msole na mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Bukoba Stephen Makonda baada tu ya kubaini kuwa wamefungua akaunti nyingine ya benki kwa kutumia jina linalofanana na akaunti rasmi ya kuchangia maafa mkoani humo iitwayo Kamati Maafa Kagera kwa lengo la kujipatia fedha.
Mheshimiwa Rais amefanya maamuzi ya kutengua uteuzi wa katibu tawala wa mkoa wa Kagera Bwana Amantus Msole kuanzia sasa. Lakini pia Mheshimiwa Rais ametengua uteuzi wa mkurugenzi mtendaji wa manispaa ya Bukoba Bwana Steven Makonda. Na mimi mwenyewe namsimamisha kazi mhasibu mkuu wa mkoa wa Kagera Bwana Simbaufoo Swai. Wote hawa wamehusika katika kitendo cha kufungua akaunti nje ya akaunti iliyokubalika na ambayo tunaitangaza kwenye vyombo vya habari inayolenga kuchangia maafa, na akaunti hiyo yenye jina linalofanana na akaunti yetu Kamati ya Maafa Kagera, ambayo pia nayo imeonekana inaingiza fedha kupitia michango hii hii inayoingia na kuwa na matumizi tofauti nje na makubaliano ya kamati ya maafa ya mkoa.
Zama za ujanja ujanja na wizi zilishapita. Hii ni awamu ya tano, mstari tu umenyooka. Lakini katika hatua nyingine, ndege mpya ya pili iliyonunuliwa na serikali imewasili nchini ikitokea nchini Canada ilikotengenezwa, ambapo katibu mkuu wa uchukuzi Dr. Leonard Chamhiro yeye amesema kwamba ndege hiyo itazinduliwa na Rais Magufuli hapo kesho.
Kesho waje wajionee wenyewe kwamba hiki si cha kubeza, ndege ni mpya kabisa na si rahisi kuwa na ndege mbili katika muda mfupi kiasi hiki. Kwa hiyo waje washuhudie wenyewe na waone mafanikio haya.
Nia ya serikali imeonekana, imetuwezesha, imetuletea ndege na tutapata ndege nyingi zaidi kushindana na wenzetu ambao wako tayari kwenye soko.
Mkoa wa Morogoro unatarajia kuendesha kongamano litakalobainisha fursa za kiuchumi na kibiashara zilizopo mkoani humo. Taarifa kutoka studio inasoma kwako na Mahija Zayumba.
Miaka kadhaa iliyopita, ukiutaja mkoa wa Morogoro, ulikuwa unazungumzia hazina kubwa ya rasilimali na viwanda vya kila aina, hali iliyoupa hadhi kubwa mji wake na wengine kuuita mji kasoro bahari. Hata hivyo, baada ya miaka kadhaa kupita, shughuli za kibinadamu zikauondoa uoto wa asili, maji kuacha kutiririka kutoka milimani na viwanda vilivyobinafsishwa kufa na Morogoro kubaki kwenye historia tu. Hali hii inamnyima usingizi mkuu wa mkoa huo Dr. Stephen Kebwe, ambaye anaandaa kongamano litakalotangaza fursa zilizopo mkoani humo ikiwemo za kilimo, viwanda, madini na biashara ili kuhamasisha wawekezaji kwenda kuwekeza ndani ya Morogoro.
Kazi mbalimbali zitafanyika katika eneo hili maalum la uchumi, ikiwemo ujenzi wa viwanda, ujenzi wa taasisi mbalimbali kama vyuo vikuu, nyumba za gharama nafuu, ujenzi wa huduma za kijamii kama mahospitali.
Tabia ya watu kuhama vijijini na kukimbilia mijini haijaiacha salama Morogoro, ambapo Dr. Kebwe anatoa wito kwa vijana kuwekeza katika shughuli za kilimo kujiletea maendeleo.
Tafika mahala tusidanganyike na hili, kukimbilia mijini kupoteza muda. Fursa nyingi ziko maeneo ya vijijini ambako tunaweza kulima. Ukweli uko wapi? Kidunia ukijaribu kuangalia China jinsi ilivyo leo hii, sehemu kubwa ya watu wengine waajiriwa wa serikali Wengine kutoka kwenye mabenki wanakimbilia kwenda kulima vijijini kwa sababu ndiko kuna fursa, hawana matatizo tena kusongamana na moshi, kuugua magonjwa ya mapafu ya njia ya hewa, lakini pia athari za mambo ya ajali na swala la chakula.
Na baadaye akataja matarajio ya kongamano hilo linalotarajiwa kufanyika kuanzia Septemba 29 hadi 30 mwaka huu.
Kutakuwa na fursa kubwa sana ya kubadilishana uzoefu, sababu halmashauri zetu 9 katika mkoa wa Morogoro, ndani ya wilaya tulizonazo 7, kila halmashauri itawasilisha fursa ambazo zipo, lakini pia itakuwa ni sehemu ya watu wengine kujua fursa ziko wapi. Ndio kitu ambacho tunatarajia kitakuwepo.
Kwa maana hiyo, mkoa wowote uliopo ndani ya Tanzania kuna fursa. Ni wewe tu kubadilisha ufahamu wako na jinsi unavyoweza kuyaona mambo na yaona kinamna gani. Zoezi la upimaji afya kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam limehitimishwa leo, ambapo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam yeye anaeleza juu ya utaratibu utakaofuata kwa wagonjwa waliokosa matibabu. James Letu ametuandalia taarifa inayosoma kwako na Tami Mwadamu.
Katika zoezi hilo lililoanza Septemba 24, zaidi ya watu 9,000 wamepata nafasi ya kukutana na madaktari bingwa kutoka hospitali za jiji la Dar es Salaam na kupatiwa huduma za afya. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda anaeleza namna zoezi hilo lilivyofanikiwa.
Kama mnakumbuka pale mwanzoni, changamoto za hapa na pale zilitokeza, lakini mwisho wa siku tumefanikiwa kuzirekebisha, na hata wale askari wa jeshi la wananchi tulioomba kuja kutuunga mkono nao wameungana na madaktari wetu kwa ajili ya kuhakikisha huduma inafanyika.
Makonda pia ameeleza utaratibu utakaotumika kwa wale waliopatiwa namba na kushindwa kuonana na madaktari.
Wale watakaokosa kabisa huduma ikafika mpaka saa 1 saa 2 hujapata, madaktari watatuelekeza namna ya kufanya na namna ya kwenda kwenye hospitali zetu za serikali ili kuweza kupatiwa huduma inayostahili.
Watu wengi ambao tumewapata hapa wana pressure yao ni kubwa, yani shinikizo la damu, wengi wana shinikizo la damu, kuna watu wenye sukari, lakini pia kuna watu ambao tumewakuta wana matatizo ya moyo na kuna saratani.
Katika zoezi hilo pia madaktari kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ wametoa huduma ya afya kwa wananchi.
Tunajaribu kutoa huduma hiyo kwa wananchi wote bila ubaguzi, wazee, vijana, watoto kama mnavyoona. Kwa hiyo sisi tunajaribu kushirikiana nazo.
Kuna magonjwa ya kina mama ambayo yanakuwepo ambao wakina mama wenyewe wanakuwa hawajui kwamba wanayo matatizo. Mfano, kuna investigation ya breast cancer ambayo inaendelea.
Afisa habari wa jeshi hilo Luteni Selemani Semunyu akaeleza namna jeshi hilo linavyojali afya za wananchi.
Ukiangalia hospitali mbalimbali za jeshi ambazo zinatoa huduma, 70% ya watu wanaokuja kupata huduma ni wananchi wa kawaida na si askari. Kwa hii ni moja kati ya jukumu letu la jeshi.
Baadhi ya wananchi waliopatiwa huduma ya afya wakieleza namna lilivyowasaidia.
Zoezi naliona zuri tu kwa kutuletea huduma, maana ili tujue afya zetu. Tunashukuru kwa kuwa mama kutupima, kwa sababu wengine tulikuwa na maradhi lakini hatuelewi tunaumwa nini.
Zoezi hilo limesimamiwa na madaktari bingwa kutoka hospitali za Muhimbili, Amana, Mwananyamala, Ocean Road na hospitali ya Lugalo.
Kwa zoezi hili la upimaji wa afya tujifunze sasa Watanzania kwamba sio tu mpaka tulale kitandani ndio tuende hospitali, hapana. Hata wakati tunatembea vizuri tunaweza tukaenda hospitali tukapima afya zetu. Nitasoma maoni kupitia story hii kwa Facebook, tunafahamika kama Clouds News. Tutaendelea pamoja mimi na wewe. Mmoja wa wachambuzi wa masuala ya kisiasa nchini Dr. Bernard Achiula ameukosoa mdahalo wa wagombea urais nchini Marekani kuwa hauimarishi demokrasia kwa kuwa umejadili zaidi mambo binafsi kuliko maslahi ya nchi hiyo. Ntibashima Edward amezungumza na mdadisi huyo na taarifa yake hii hapa inasoma kwako na Sofia Kesi.
Wagombea urais nchini Marekani Hillary Clinton na Donald Trump kila mmoja aligeuka mwamba ngoma tayari kwa kuvutia ngozi upande wake.
Well, you haven't done it in 30 years or 26 years, any number you want You haven't done it.
Well, I've been a senator, Donald, and I have been
You haven't done it.
Dr. Bernard Achiula ni mmoja wa wadadisi wa masuala ya kisiasa nchini waliofuatilia mdahalo huo kwa ukaribu na kusema hauna afya kwa demokrasia kutokana na kuhusisha zaidi mambo binafsi.
Watu wengi wamekwenda pale kwa ajili ya kusikiliza wao wanauza sera zao, na mdahalo wa jana ulikuwa ni kati ya Clinton na wamepingana. Mambo ya nchi yamekuwa machache sana ukitazama kuongelea kuhusu Amerika, machache sana. Mara nyingi ilikuwa ni uhusiano wao na wao.
Mchambuzi huyo amedai kuwa midahalo ya aina hiyo kwa sasa haina nafasi nchini na kwingineko barani Afrika kutokana na tatizo la miundombinu ya kuwawezesha wananchi Kufuatilia kwa ukaribu.
Sidhani kama wananchi wengi kama hapa Tanzania wana nafasi ya kutazama kwenye television mdahalo kama ile. Kwa mfano vijijini kwetu kule tatizo la umeme na hali yenyewe ya uchumi.
Hapo jana wagombea urais nchini Marekani Hillary Clinton na Donald Trump wameshuhudiwa wakipambana katika mdahalo huo wa kwanza wa televisheni na kupingana katika masuala mbalimbali ikiwemo masuala ya sera, kodi pamoja na ajira.
Wadau wa habari nchini wamepanga kuzitumia klabu za waandishi wa habari nchini ili tu kupata nafasi ya kupitisha mswada wa habari na kutoa mapendekezo yao kabla ya kusoma bungeni kwa mara ya pili. Saleh Masudi anakuja na taarifa inayosoma kwako na Othman Mkwanda.
Wakitoa tamko kwa niaba ya wadau mbalimbali wa habari, mwenyekiti wa jukwaa la wahariri Teofil Makunga amesema nia ya kuupeleka mswada huo kwenye klabu hizo ni kutaka kila mwanahabari anapata nafasi ya kutoa maoni yake.
Kuna baadhi yetu wataenda mikoani kwenda kukusanya hizo taarifa, lakini vile vile kwa kutumia hii mkutano huu wa waandishi wa habari ni kuwaambia watu walioko mikoani wawe tayari. Tutatuma hiyo sheria, huo mswada tutautuma kwenye vyombo vya habari, I mean zile press clubs ambazo ziko mikoani. Sasa hizo press clubs ndio zitaratibu kwenye mikoa.
Je, mkakati gani utatumika ili kuhakikisha mchakato huo unapata maoni bora zaidi kutoka kwa wanahabari?
Na kazi watakayokwenda kufanya si kazi ya kwenda kuwafundisha klabu za waandishi wa habari jinsi ya kutoa maoni, hapana. Ni kwenda kuwasilisha, kuwapa physical, kukutana na waandishi wa habari katika maeneo hayo na wadau wengine wa habari, kuwajaribu kuwaeleza maudhui yaliyomo ndani ya sheria yenyewe, lakini baadaye kuwaachia wao wenyewe. Tunataka kupata maoni ya wanahabari wenyewe, wao wanaona nini.
Mswada huo utakaosomwa kwa mara ya pili Novemba mwaka huu umesomwa kwa mara ya kwanza mkutano wa 4 wa bunge la 11 lililomalizika Septemba 16.
Vijana wabunifu nchini wametakiwa kutumia mitandao ya kijamii kujiletea maendeleo badala ya kufanya mawasiliano yasiyokuwa na tija. Saleh Masudi yeye amehudhuria kongamano la vijana wanaoinukia kupitia mitandao na kuja na taarifa zaidi.
Hivi ni namna ambavyo mitandao ya kijamii inavyowafikia watu wengi tena kwa wakati huo huo. Licha ya fursa nyingi zilizomo katika mitandao ya kijamii, ikiwemo kutangaza fursa walizo nazo, kujifunza, kutumia kama maktaba na kujisomea, bado vijana wengi hawaitumii huduma hiyo kujijenga kiuchumi. Hata hivyo, mmoja wa washiriki wa kongamano la Weekend linalokusanya vijana wabunifu katika mitandao ya kijamii anabainisha namna anavyofaidika kupitia darasa la Kiingereza analoliendesha kwa njia ya WhatsApp.
Niliweka gharama ndogo sana ambayo watu wanalipa kwa kozi nzima, ambayo kwa mfano Kiingereza wanalipa shilingi 10,000 kwa kozi nzima, Kifaransa wanalipa shilingi 20,000 kwa kozi nzima.
Nikas Anderson ni kijana anayeuza vifaa vya ufugaji nyuki kupitia magrupu ya WhatsApp, ambaye anaelezea jinsi anavyoitumia kujipatia wateja wa bidhaa zake.
Mwamko ulikuwa mdogo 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 mdogo, lakini ndani ya mwezi wa kwanza, mwezi wa pili tukashangaa unaposti picha unapata labda likes 2000 kwa siku moja, tukawa tunashangaa kitu kama hicho.
Akizungumzia dhumuni la kongamano hilo, mmoja wa watayarishaji wa mkutano huo Mshabaha amesema lengo la tamasha hilo ni kuwaleta pamoja wabunifu wa mambo mbalimbali yaliyowaletea manufaa kupitia mitandao ya kijamii.
Kumekuwa na mkanganyiko mkubwa hasa kwenye matumizi ya mitandao ya kijamii, kwamba inaonekana kwamba matumizi yake makubwa kwa kiasi fulani ni kwa ajili ya kufanya tu mambo ya kusalimiana, yani social.
Sasa wewe uko kwenye magrupu kama matano hivi sita mpaka 10 ya WhatsApp, unayatumiaje kwa ajili ya kujinufaisha wewe na kubadilisha akili za kwako? Haya bana. Wakazi wa Mbezi kwa Msuguri jijini Dar es Salaam wenyewe wametakiwa kujitokeza kuchangia ujenzi wa barabara hiyo ili tu kuwezesha kifusi kilichomwagwa kiweze kusambazwa. Saleh Masud ametembelea huko na taarifa yake hii hapa inasomwa kwako na Gwalugano Mwakalobo.
Hawa sio askari wa usalama barabarani, la hasha. Hawa ni madereva wanaotumia barabara ya Mbezi kwa Musuguri baada ya barabara hiyo kufikwa na adha ya foleni kutokana na kifusi hiki kilichonunuliwa ili kukarabati barabara hii.
Licha ya mkakati wa wakazi wa maeneo haya kuifanya barabara hii ipitike nyakati zote, azma hiyo imegonga ukuta na kuleta adha kwa madereva.
Tunapita kwa tabu. Kwa maana hiyo ikinyesha mvua hapa kwetu ni mtihani mkubwa sana. Kifusi kimemwagwa mpaka sasa hivi kina wiki ya pili. Hatujui matokeo yake ni nini, kinasambaza au hakisambazwi.
Kwa mfano ikifika mida ya jioni utakuta kuanzia kule ilipoanzia haya udongo kifusi, kwa unakuta gari zimepanga sehemu moja, alafu njia inakuwa ni sehemu kidogo sana kama hivi, sisi tunakuwa tunapenya humu.
Je, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Temboni ambayo imehusika kuratibu zoezi la uchangishaji wa fedha anaizungumziaje kero hiyo?
Hatua yetu ya kwanza ndio imefikia hapa tulipokuwa, lakini tumekwama kama takribani milioni 8 hivi kwa ajili ya kumalizia hii kazi, yani kupata kuongezea kifusi kidogo, shindilia, greda la kusawazisha, boza la maji na lori moja la kokoto kumwagia juu.
Hata hivyo, Ramadhani amewatupia lawama viongozi kwa kutojali hali hiyo licha ya kutumia barabara hiyo kila siku.
Asante sana. Na kama ilivyo kawaida, rafiki yako Mwewe pia siku zote yeye huwa anaruka na kuona mambo mazuri anayapongeza, mabaya anayasema, lakini kwa nia moja tu kwamba yaweze kukaa kwenye mstari yawe mazuri, alafu pamoja tusonge mbele. Punde nitarudi, nitakuwa na wewe katika habari ya kimataifa.
Mwewe haelewi mashimo haya mwenyewe ni nani hasa, lakini anajiuliza, hivi mashimo kama haya yaliyojaa maji, tena maji mengi mno, ni salama kukaa wazi kama hivi? Mwewe hapendi jambo lolote litokee hapo, lakini kama likitokea, je, lawama atabeba nani? Ndugu zangu, miundombinu ni muhimu sana kutengenezwa kama mnavyofanya nyie. Lakini je, kuchimba mashimo kama haya tena kwenye makazi ya watu inachukua wiki ngapi kuyachimba na kuyafukia? Na kama itachukua muda mrefu kuyafukia, je, ni haki kuwa wazi kama hivi? Hivi utepe huu uliozunguka shimo hili unaweza kumzuia mtoto asitumbukie katika shimo hili? Mwewe anajua kuwa majibu yaliyo salama katika hili hayapo. Ndiyo, hayapo. Wahusika mujue kuwa usalama ni muhimu kuliko jambo lolote. Hii ni barabara ya watu na magari usiku na mchana. Kwa ufupi, mtaa wa Mikocheni karibu na viwanda hakuna usalama. Mashimo yaliyojaa maji yamezunguka makazi ya watu na barabara yote ni hatari juu ya hatari. Mwewe amemaliza, amewaonyesha na anaruka zake sasa. Huyo.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.